Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa neema hii kupitia mtumishi wake Nabii Mkuu GeorDavie kwa mambo makubwa na ya kipekee. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Mimi naitwa mchungaji wa taifa Komando Mashimo au Daudi Mashimo. Ni mchungaji ambaye nilikuwa nimekataliwa. Ni mchungaji ambaye nimefanyaje? Niliyekuwa nimekataliwa na 99.9% ya watumishi wa Mungu Tanzania. Ni mtumishi ambaye kwa miaka 7 nahubiri injili mtaani. Baba ninamfahamu kupitia vyombo vya habari.
Nikapokea simu, naambiwa bwana, wewe ndio mchungaji Mashimo eh? Baba ameona unahubiri injili mtaani na baba anakutia moyo kwa milioni 2 hii. Sasa ukiangalia sasa ninadaiwa pango ya nyumba na vijana wangu ambao nahubiri nao injili mtaani Melafuli, na wao hawana makazi. Kabidi nilivyoona ile sikuamini, nikasema haiwezekani. Ndio baadaye kidogo message ikaingia, sikuamini kusema kweli. Nikaenda kwa wakala kutoa, nilivyotoka nikasema haleluya, haleluya, haleluya. Ikanipasa sasa niwakusanye wale watu haraka haraka, wale watu ambao na mimi wanaonitii waliko chini yangu. Njooni jamani, kuna muujiza huku nini, njooni. Nini, hatuna nauli, njooni, chukueni boda boda. Walivyokuja pale, kwambia Mungu ametukumbuka wakati wa shida. Nilikuwa na notice ya pango, nao na malazi pa kulala, nina jina kubwa hapa Tanzania kuliko watumishi wadogo wenzangu, lakini sina kitu. Sema amina. Sasa baba, ukanitendea muujiza mkubwa sana, sikutarajia. Na kwa sababu hiyo nami nikasema siishi huku huku, kwanza ngoja nimtukuze Mungu kuambia watu mambo aliyonikumbuka. Nikachukua spika yangu nikaingia mtaani kwamba Mungu amenikumbuka kupitia mtumishi wake. Watumishi wanaonijua niko nao na kaa nao walinikimbia. Mtu ambaye sijai kumuona kwa mara ya kwanza, mbingu zimesikia. Nimeandika historia, nimemwona baba kwa uso. Na mimi sitoki hivi hivi. Huu ni mwaka 2022 wa kupanda thamani. Baba, mimi nakuomba kwa neema ya Mungu, pia nina sadaka kidogo ya shukrani. Jambo pamoja na yote, naomba Baba neema moja tu. Mungu apandishe thamani ya maisha yangu ya utumishi, nikakubalika, hata wale watesi wangu wote wakaione neema hii, na sasa wananiangalia wanaona. Kwa baba, ndugu yangu Bashando alipiga magoti. Mimi naomba kulala chini ya miguu yako ili aibu yangu yote ya ilale kwenye madhabahu hapa. Na mimi Mungu wa mbingu kwa ajili yako baba, ni Mungu akafanya kitu. Nahitaji sana kuhubiri injili mtaani. Nahitaji sana kuwa na vyombo vya injili. Natamani kwenda hata kijijini kuhubiri vyombo vya injili. Baba, mimi nakuomba sana. Mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako, panda ndani yako yuko Mungu anayeishi. Ni vigumu kukumbukwa na mtu asiyekujua. Usingekuwa nabii usingejua shida yangu. Usingekuwa nabii usingejua. Baba, nina message hapa. Siku ile nimetuma message hapa kwa mtu, namwambia nisaidie 20,000 ya kula vijana wangu. Tumehubiri injili tumechoka. Sina hela hata ya kula. Naomba 20,000 tu, iko hapa message. Ghafla nikaingia simu. Isingelikuwa Mungu ndani yako baba usingeniona. Mmenipata vizuri? Isingelikuwa Mungu ndani yako ningepokea notice ya kuondoka kwenye nyumba. Isingekuwa Mungu ndani yako hata vijana wangu wale leo wasingepata makazi. Cha kwanza ikabidi walipie vyumba na wao wakapata vyumba vyao, nao saizi wamekuwa ni watu. Wakanunua, nikanunua na nguo kwa ajili yao, nao walikuwa ni watu. Baba yangu, mimi nakuomba sana kwa neema ulionayo leo, nimekuja kukata rufaa ya mateso yote na aibu yote. Ndani yako ipo nguvu hiyo. Baba, naomba sana, naomba sana baba yangu, naomba sana Baba, naomba sana useme neno kwa ajili yangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Nahitaji kuhubiri injili kila maeneo mbalimbali. Nimejenga kanisa pale, mabati yametoboka toboka, lakini pia mvua ikinyesha ibada hakuna.
Hallelujah.
Baba, naomba utamke neno na kata rufaa ndani ya Mungu wako, ukatende muujiza kwa ajili yangu.
Hallelujah. Kwa kweli nimeguswa sana na kazi niliyoona anaifanya. Niliona clip ambayo alikuwa anahubiri stand. Nilitumiwa tu clip, baba msikilize huyu mtumishi anaongea kuhusu wewe, lakini yuko kwenye stand katikati ya watu wengi sana. Ha! Nikasikiliza, kuna kijana kweli anahubiri, alafu yuko katikati ya stand ile ya mabasi da, ile stand mpya ya Magufuli pale. Anapita katikati ya watu, anarudi, anaenda, anarudi, anaongea na Nabii GeorDavie yuko Arusha. Sijui anafanya mambo makubwa. Sasa nikasema huyu nani? Imekuwaje? Mungu akanigusa pale pale nimtumie milioni 2. Kwa hiyo nikamsapoti na nilibarikiwa sana kwa jinsi. Unajua niliwaambia ufunguo sahihi ni kitu muhimu. Kwa hiyo huyu amefika mahali kwenye ufunguo sahihi. Nataka tu kwa mamlaka alionipa Yesu nimfungulie mlango kuanzia leo. Yote ambayo amepitia ya aibu yote yamefutwa. Leo aanze upya na iwe ni siku yake ya kukumbukwa. Atakapoondoka kwenye hii madhabahu akaonekane tofauti. Imekuwa kwako. Amen. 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 Na nafikiri nitakusupport tena ununue vyombo kama ulivyosema. Nitakusupport tena ununue vyombo. Kwa hiyo nitamwambia balozi wangu atakutumia wiki hii hela ya kununua vyombo. Amen. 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 Kazi anayofanya ni nzuri, anastahili kutiwa moyo. Unajua sisi ambao Mungu alituita miaka mingi sana, kuwatia moyo vijana wanaotumika ni jambo muhimu. Vyovyote walivyo, Mungu uangalie moyo. Haangalii nje, anaangalia moyo. Basi, moyo tu. Moyo. Unajua ile clip niliyoiangalia mimi mpaka niliguswa. Mtu anapita katikati ya wasafiri, hawaongei naye. Yaani yeye anapita katikati yao, wao wanaenda kupanda basi, anakwenda anaongea, anahubiri habari ya Yesu, anarudi, anarudi, amevaa vizuri, anaongea. Wengi leo hawawezi kufanya hivyo. Wanataka stage kama hii Lakini mimi nilipenda sana ujasiri aliyokuwa nao. Ila sasa anahitaji watu kama hao, wanahitaji watu wa kuwatia mkono, watu walioona mbele, watu walioona mbele wawatie moyo, wawatie moyo kuwainua. La sivyo haina maana yote utumishi wote huu mkubwa hivi, alafu tunakuwa hatuwezi kuwatia moyo vijana namna hii. Kwa sababu kila kijana ukisema huyu hafai, huyu yuko hivi, nani anayefaa sasa? Maana wote hatufai basi. Biblia inasema wote wameoza. Wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ni kuwatia moyo kwa kazi nzuri wanayoifanya, kuwasapoti ili wadumu kumtumikia Mungu.